Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapendwa wote mnaofuatilia chaneli yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Leo tumekuja na darasa jingine linalohusu mti huu. Mti huu wengi wao wamezoea kuita mfagio. Mti huu wengi wao wamezoea kuita mfagio. Wanaita mfagio kivipi? Kwa wale ambao wenye kwenda mazingira vijijini kule, huwa mti huu unatumika, wanakuwa na unakatwa, unaunganishwa unganishwa, alafu kisha unakuwa unatumika kwenye kufagilia aidha uwanja na mazingira tofauti tofauti. Sasa leo hii tutaelezea mti huu wa mfagio. Huu mti una siri kubwa sana, wengi wao hawazijui siri hizi kupitia huu mti. Na huu mti ni dawa, ni dawa, nasisitiza hivyo, ni dawa mbalimbali, ni dawa nyingi sana inatumika kupitia mti huu. Ila leo mimi nitaelezea namna ya kumhamisha adui, namna ya kumhamisha adui katika mji, au namna ya kumuondoa adui katika mazingira au katika mji kupitia mti huu wa mfagio. Huu unafagia haswa. Lakini pia nitagusia kwa namna ya kuweza kusafisha mwili kupitia mti huu wa mfagio, kwa namna ya kuweza kusafisha mwili kupitia mti huu wa mfagio. Nitaelezea pia ni kwa namna gani kama kuna mambo yote mabaya unaweza ukasafisha kupitia ufagio huu. Darasa letu hili limebezi sana kwenye upande huo wa kuhusu huu mti, namna ya kumhamisha adui. Hayo mengine mimi nitaelezea kiziada. Hivyo basi, kwanza nakumbusha wote mnaofuatilia darasa zetu, jambo kubwa na muhimu kabisa la kwanza, napendelea kuwa yoyote yule mwenye kuanza kufuatilia chaneli yetu pendwa hii, basi usiache kubonyeza neno subscribe ili uweze kuendelea kupata darasa mbalimbali. Kuna darasa nyingi sana katika chaneli yetu pendwa hii, kuna mambo makubwa sana na naamini mtafaidi mkiendelea kufuatilia chaneli yetu pendwa hii, kwa sababu hata yanayokuja pia ni makubwa zaidi na zaidi na zaidi. Hivyo basi, kwa wale ambao wenye kunitafuta pia kwenye upande wa comment, basi napendelea nikumbushe kuwa wengi wananitafuta na kuniuliza maswali. Pendeleeni kupitia simu, pendeleeni kunitafuta kupitia simu kwa nambari ya 06 22 12 48 12 kwa njia ya WhatsApp na kwa njia ya kawaida napatikana kupitia nambari hiyo. Hata wale wenye matatizo mbalimbali waliokuwepo ndani ya nchi na nje ya nchi, unaweza kunitafuta kupitia nambari hiyo kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya kawaida, basi utanipata na utanielezea shida yako na itakuwa ni asbabu ya kuweza kumaliza shida yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mti huu wa mfagio ni mti ambao unaotumika katika haswa kwenye kufagilia. Lakini mti huu unaweza ukamhamisha adui. Adui huu unaweza ukamhamisha vipi kupitia mti huu? Naombeni mnifuatilie vizuri sana ili muweze kunielewa ni kipi ambacho nakimaanisha na unafanyaje kazi mti huu. Huu mti wa mfagio unaenda kuuchuma kama ulivyo. Nadhani mmeuona kwenye upande wa mzizi, kuanzia mzizi jinsi nilivyouchuma, kuanzia mzizi wake mpaka mti wenyewe jinsi ulivyo. Nadhani mmeuona huu mti jinsi ulivyo. Unaenda kuuchuma mfano wa jinsi ulivyo sasa ndipo utakavyoenda kuuchuma mti huu. Mfano jinsi mimi nilivyokuwa nimeuchuma ndivyo utakavyouchuma au utakavyoung'oa mti huu. Ukishaung'oa mti huu utarudi nao nyumbani. Ukisharudi nao nyumbani, basi utafutie pahala uhifadhi. Tafuta mida ya mirihi. Tafuta mida ya mirihi. Tafuta mida ya mirihi. Kwenye masuala ya mirihi, nadhani wewe wenye kufuatilia chaneli zetu hizi, kuna siku kuna darasa ambalo lilishatoka linahusu yale masaa ya siku, masaa ya siku na nini ufanye ikifika saa ngapi, nini ufanye ikifika saa ngapi, nini ufanye. Kwa hiyo ukifuatilia darasa zetu nyingine utapata hayo masaa. Sasa tumia saa la mirihi katika yale masaa niliyoelezea kumhamisha adui. Unamhamisha vipi yule adui yako? Chukua huu mti wako wa mfagio, nenda nao uwanjani. Kama ni uwanjani, uwanjani kwako hapo, nenda nao uwanjani. Kisha tafuta ile masaa sasa ya mirihi, andika jina la yule mtuhumiwa, andika jina la yule mtuhumiwa. Ukishaliandika jina mtuhumiwa yule, yani yule adui sasa unataka kumhamisha kwenye ule mji, ukishaliandika ile jina Unaangalia wapi jua linachomoza na wapi jua linazama. Sehemu ambapo jua linapochomoza na jua linapozama, utafagia lile jina kwa kumkusudia yule adui yako. Utafagia lile jina kwa kumkusudia adui yako kuwa wewe fulani, na kuhamisha na kukuzamisha kabisa, usionekane katika mji huu. Kama jua linapokuwa linazama, basi na wewe ukazamie huko huko, usionekane kabisa kwenye mji huu. Unatumia kufagia kupitia ufagio, yani ile jina sasa unakuwa unalifagia kwa manuizi ya namna hiyo. Jua linapokuwa linazama, basi ndipo unafagia kupeleka huko jua linapozama. Jua linapokuwa linachomoza ndio unapoanzia kufagia kupeleka jua linapozama, kumhamisha na kumzamisha kabisa adui yule asionekane katika mji huo. Sasa kuna jambo moja takiwa tujifunze. Ukishaandika pale chini, kwanza unaandika kwa kutumia nini? Unachukua mti tu wa kawaida unaandika pale chini. Unachukua mti wa kawaida unaandika pale chini. Kisha kuna dawa hiyo, nadhani wengi wao waliofuatilia darasa zetu, kuna dawa moja inaitwa vunja hukumu. Vunja hukumu, nadhani wengi wao wameiona ile dawa. Fuatilieni darasa zetu ambao hamjaiona ile dawa, mtaiona kuna dawa inaitwa vunja hukumu. Mkishajua ile dawa, utachukua yale majani yake yale, majani yasiyopungua 7, utayaweka pale juu ya ile jina wewe uliandika. Kisha kwenye kufagia unafagia pamoja na yale majani. Hakika adui huyo au hakika mtu huyo atahama katika mji huo na hataonekana tena katika mji huo. Hata ile kurudi kusalimia pia kwake ataona shida. Wengi wao wanakuwa wanasumbuliwa sana na maadui, wengi wao wanasumbuliwa na watu mbalimbali, wengi wao kuna watu wengine wana vijicho, wana roho za fitina, wanakuwa wanasumbua watu katika miji. Tumia mti huu wa mfagio, ni kiboko ya kumhamisha mtu yoyote. Lakini pia nilisema mti huu nitauelezea kwenye upande wa kusafisha mwili. Namna gani ya kuweza kusafisha mwili kupitia mti huu? Utauchanganya kwenye maji, kisha utaenda kukoga maji yale. Lakini maji yale changanya na mwingajini, changanya na msako uchawi, changanya na habati nuksi na mti huu. Hakika mwili huo utasafishika. Aidha kama kuna sihiri za kimajini, kuna uchawi, kuna vifungo na kadhalika, kupitia mfagio huu utaenda kufagia mambo yote mabaya. Mimi sina la ziada katika darasa hili. Pia nipendelee kumkumbusha wote mnaofuatilia chaneli yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, msiache kunitafuta kupitia nambari za simu 06 22 12 48 12. Kwa wale waliokuwa nje ya nchi unaanza na plus, yani jumlisha 255 6 22 12 48 12. Endeleeni kufuatilia darasa zetu na msiache kubonyeza neno subscribe ili muendelee kupata darasa mbalimbali katika chaneli yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Shukrani, shukrani sana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.